Unaweza fanya kazi gani?
Kuchoma nyama, kupika supu, hizo mitura, ninajua hiyo kazi yote.
Nini unahitaji kwa kazi ya nyama?
Na sataka jiko ya nyama ya kuchoma nyama, hiyo jiko kubwa na hii dramu ya supu na kamesa tu moja na kapito kidogo tu, mimi naanza kazi.
Tuende Kamkunji tuziangalie. So hiyo ni ya kupandisha nyama.
Hiyo ni ya kupandisha nyama.
Ehe.
Sasa uweke makaa hapa chini ndio uchomee ile kitu unataka hapa, kama nyama hata kuku.
Ehe. Eh.
Unaweza wachomea nyama, kuku, mitura.
Aha.
Yes.
Na hii kazi itakusaidiaje?
Kitu ya kwanza itanisaidia kulipa nyumba, sitaisikia landlord akinipigia tena kwa mlango.
Yes.
Ya pili, familia yangu, watoto wangu waache kusoma, waache kurarukiwa na maguo. Na kukaa na familia yangu ikuje Nairobi, iache kukaa ushago. Sasa na miss watoto wangu na bibi yangu, lakini sina nguvu ya kukaa Nairobi na wao familia. Kwa hivyo hii kazi itanisaidia sana, nilete familia karibu na mimi. Mimi nashukuru sana, niko na furaha sana juu ya kunibaia hizo vitu. Umenibaia hizo vitu, nianze kazi weke miaka mingi na kubariki na kuweke uhai, usaidie wengine kama mimi ambaye singepata mtu mwingine wa kunisaidia mpaka nyumbani kwetu.
Amen.
Nimekaa kwa siku mingi, miaka mingi kutoka 2015 sijaijipata, nimejaribu kung'ang'ana, sijaipata mtu amenifanyia venye umenifanyia. Kwa hivyo mimi naweza sema Mungu akubariki sana.
Na nimeona uko mahali pazuri, hapa ni kwa barabara, kwa hivyo watu wengi wanatumia hii barabara.
Ni mahali mzuri nimeangalia juu kuna watu wengi, tena pia kuna butchery inafanya hapo nje. Kwa hivyo hapa naona nikianza kazi ya supu mnyama mitura, Mungu atanibariki, ataniletea customer hapa, sitawahi kopa mtu kitu.
Amen.
Amen.
Mi nayo ndio furaha yangu.
Yes.
Furaha yangu ni ufanye kazi na mi nagojea uanze, hata mi niwe customer wako wa kwanza, nikuje nikunywe supu yako na mutura yako.
Yes. Yes. Karibu sana pastor.